Yale maombi yako 8, yale maombi 8 uliyoandika, wangapi wanakumbuka jamani? Haleluya. Yafunue mbele za Bwana. Na naomba kikapu hapa tuyaweke mbele za Bwana hapa. Tutayaombea naye atatimia mwaka huu huu 2023. Mlikuwa kumbe mjaandika jamani? Wangapi mmepata kalamu jamani? Ya. Kumbe ni wengi. Haya, naomba kama una kalamu zimebakia chache sana, lete. Zibaki chache sana. Karibu ujipatie moja utakayebahatika kupata moja. Msimsifukuzane, hapa ni kanisani. Hapa ni kanisani, ukipata umepata, ukikosa umekosa. Hapa ni kanisani. Na ulichelewa mwenyewe kufika. Kwa hiyo usimlaumu Mungu, usilaumu tu wewe mwenyewe.
Tulia tu, taratibu tu, kwa mstari.
Kama ulichukua, ukichukua ya pili utakayoandika yote na yafuta.
Taratibu.
Jamani, kidogo hapa ni kanisani, kidogo kidogo ukipata mshukuru Bwana Yesu.
Hivi, pange mstari, pange mstari.
Hebu pangeni mstari hapana, pangeni mstari.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ehe Baba, niseme nini? Siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru. Niseme nini?
Niseme nini?
Siwezi kueleza.
Baba, nina kushukuru.
Umefanya mengi,
umefanya mengi, siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru.
Umefanya mengi,
umefanya mengi, siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru.
Nikulipe nini?
Nikulipe nini kwa yote umetenda? Baba, nina kushukuru.
Nikulipe nini?
Nikulipe nini?
Tulete mahitaji kwenye madhabahu yako. Ee Bwana Yesu, ingilie kati mwaka huu Bwana, tupiganie, tushindie. Tunakukumbusha Bwana, umesema tukukumbushe, tunakuita Yesu. Hebu anza kuitia jina la Bwana kwa ajili ya jambo ambalo limeletwa kwenye madhabahu. Ukiungana na imani ya askofu, Bwana akaingilie
Kumekuwa na ibada nzuri, sijaona waliosinzia kabisa. Labda watakuwa wako mbali, lakini sijaona watu wamesinzia kabisa. Na sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 9 kamili asubuhi siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Unapotoka malango haya, siku yako ya leo imebarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana akatende miujiza kupita kawaida kwa jina la Yesu. Kinywa chako kikajae shangwe, nderemo na vigelegele katika jina la Yesu. Nenda ukang'are, nenda ukafanikiwe, nenda ukawe juu, ukawazidi maadui zako. Nenda ukathibitike. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Wakati nikimwita mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Manumbu Evarist Mjungu aweze kuahirisha ibada hii mpaka pale Jumatano jioni, ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ni kuombe tu mwaka huu tubadilike. Bwana asifiwe. Tuhudhurie ibada katikati ya wiki. Ukiona wahubiri wazuri, waimbaji wazuri, hawaji Jumapili tu, katikati ya wiki wanakuwepo. Hata mimi nilikuwa kama wewe, nimefundishwa na watu na mimi nikatii. Jumatano nipo, Ijumaa nipo, yani hivyo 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 hivyo, nikashangaa nikashangaa nikashangaa. Na kuomba Mungu akushangaze mwaka huu kwa jina la Yesu. Miguu yako itiwe wepesi kwenye ibada kwa jina la Yesu. Moyo wako upokee maombi kwa jina la Yesu. Uwe mtu wa kufunga kwa jina la Yesu. Umtafakari Bwana kwa jina la Yesu. Pokea neema kubwa. Pokea neema kubwa. Kibali kikubwa pokea katika jina la Yesu. Imetendeka. Mshangilie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Amen.